Sana katika mkutano huu, kongamano la siku tatu la kumbukumbu ya Benjamin Mkapa, na hapa tuko na Dr. Balozi Mpoki Ulisubisya, balozi wa zamani wa nchini Canada.
Correct.
Karibu sana.
Asante sana.
Ni mkutano, kongamano muhimu sana, linaleta wadau mbalimbali, kuna wadau takriban 800. Wakati uko Canada, ukiwa balozi kule, ni ushirikiano kiasi gani unatoka katika mataifa hasa ya kimagharibi kusaidia sekta yetu ya afya?
Nchi za magharibi kwa uwezo walionao na maendeleo walioyafikia katika sekta mbalimbali, wanaona nchi zetu kama soko la bidhaa zao. Kwa hiyo ni hatua ya kwanza, lakini vile vile kwa sababu ya mahusiano ya kihistoria ya kati ya mabara ya nchi zilizoendelea na nchi zetu, ukoloni unajua ulichukua vingi sana kutoka kwetu. Kwa hiyo wanakuwa na kama majukumu ya kurudisha katika mazingira walikotoa utajiri walionao. Lakini nchi ya Canada ni tofauti kidogo, kwa sababu nchi ya Canada haikuwahi kutawala nchi yoyote duniani kwa sababu ilikuwa chini ya himaya ya Malkia. Kwa sana sana inapiga redi tu katika ile himaya ya Kiingereza. Kwa hiyo pamoja na kwamba ni nchi ambayo iko inasimama yenyewe, lakini bado iko chini ya utawala wa Malkia. Kwa hiyo nchi ya Canada inakuwa na waziri mkuu. Sasa mahusiano ya waziri mkuu na viongozi wa nchi mbalimbali ndio yanaweka msingi wa mahusiano kati ya Canada na nchi zingine. Nchi ya kwetu ilikuwa na mbaraka mkubwa sana kwa sababu Pierre Trudeau aliyekuwa waziri mkuu miaka ya 60 alikuwa rafiki mkubwa sana wa hayati Mwalimu Nyerere. Na kwa sababu hiyo Tanzania na Canada vimekuwa na mahusiano mazuri sana kwa miaka mingi sana. Nchi ya Tanzania imekuwa na ubalozi Canada kuanzia mwaka 66. Kwa hiyo mpaka leo maeneo makubwa ya ushirikiano kati ya Canada na Tanzania katika sekta ya afya yanahusika afya ya mama na mtoto, afya ya vijana kwa ujumla, lakini vile vile inakwenda kwenye jamii kuangalia uchumi, welfare ya kiuchumi ya wakina mama na vijana. Kwa hiyo hayo ndiyo maeneo ambayo ni makubwa sana. Lakini nje ya hilo, Canada ni nchi ambayo imetengenezwa na wahamiaji. Kwa kila panapokuwa na changamoto ya ukimbizi, Canada wapo. Kwa hiyo basi, kupitia shirika la Umoja wa Mataifa la wakimbizi UNHCR, nchi ya Canada imekuwa na support sana makambi ya wakimbizi kuwaseto, lakini vile vile kutoa nafasi ya kuwapeleka katika zile nchi kule kwao. Lakini la tatu, kuna mashirika sio ya kiserikali ambayo yanafanya kazi huku kwetu ambayo yanafadhiliwa na serikali ya Canada. World Vision International, kwanza kuna World Vision Tanzania, AMREF, alafu Water Aid ambao wanasaidia katika kuchimba visima. Kwa hiyo haya ni mambo ya wachache, mambo machache ambayo yanaweza kuwepo. Lakini vile vile ubalozi wa Canada hapa Tanzania unafanya kazi maalum baada ya kutambua maeneo yanayohitaji intervention ya ile afua kutoka katika nchi yao. Kwa hiyo kwa utaratibu huo haya ndio yanayoendelea. Lakini kikubwa zaidi, serikali ya Canada pamoja na serikali ya Uswisi, KOICA, Danida na UNFPA, UNICEF pamoja na World Bank, hawa wanachangia mfuko wa pamoja kwa ajili ya kuboresha sekta ya afya katika nchi yetu, hasa kwa ajili ya zile sehemu ambazo ziko mbali kufikika na kuhakikisha kwamba huduma zinakuwa ni za aina ambayo itawafanya watu wasitembee umbali mrefu sana kuja kupata hizo huduma. Na katika nchi hii serikali ya Canada ilichangia kwa kiwango kikubwa sana tulipokuwa tunajenga ile miundombinu ya kutolea huduma ya afya hasa kanda ya Ziwa kupitia kwa UNFPA. Lakini pamoja na hayo wamejitahidi sana kusaidia zile hospitali za serikali za mitaa kuingiza mifumo ya dijitali kwa ajili ya kuboresha makusanyo ya mapato. Na hiyo ikawa ni chagizo ya kufanya tuanze kuingiza sasa huduma za kidijitali katika huduma za kutolea afya katika nchi yetu. Kwa hiyo ni pana sana. Lakini kumbuka huko nyuma tulikuwa na mahusiano ya kielimu. Kwa mfano chuo kikuu cha MUHAS kimepata kuanzisha kitivo cha uuguzi kutoka kwa sababu ya mahusiano ya University ya Dalhousie. University of Dar es Salaam wana kule geology wana mahusiano mazuri sana na vyuo fulani fulani Canada, lakini School of Archaeological Studies wana mahusiano mazuri sana na Calgary University. Kwa hivi vitu vyote ukivijumlisha kwa pamoja vinaendelea. University of Toronto sasa hivi tumeanza mazungumzo ya mahusiano na chuo kikuu cha Muhimbili. Kwa hiyo ni kama vile mbingu ndio mpaka. Something like that, yes, yeah.
Kabisa. Na sisi tunaweza kujifunza nini katika inapokuja kwenye sekta ya afya kutoka kwa nchi ambayo imeendelea kama Canada?
Okay. Nafikiri mambo makubwa zaidi ni utaratibu wanaotoa huduma za afya. La kwanza, bima Kuna bima ambayo inatolewa na serikali kwa wananchi wote, yaani wananchi wote. Kwa hiyo sasa, kwa sababu serikali ya Canada ni ya majimbo, kila jimbo linapewa fedha ambazo serikali ya majimbo itaamua watakuwa wanalipia huduma gani za afya. Kwa mfano, Canada kwenda kumwona daktari inalipiwa na serikali, lakini ile prescription, ile cheti cha dawa na dawa na maabara unajilipia. Lakini ukilazwa katika hospitali serikali inalipa. Lakini vile vile kwa sababu kila jimbo linakubaliana ni kitita kitakuwa kinahusu magonjwa gani, ina maana kwamba yale magonjwa ambayo yako nje ya kitita sasa, haya ndio ambayo yanashughulikiwa na zile kampuni za bima binafsi binafsi ambazo ziko kama 19 hivi. Lakini hakuna mahali katika nchi ya Canada ambapo mtu anaweza kukosa huduma ya afya kwa sababu hana hela. Ni utaratibu umewekwa namna hiyo. Alafu kuna makundi maalum ambayo haya yanapewa huduma zote. Kuna bila malipo.
Bila malipo.
Kwa mfano First Nations, hawa ni watu wa asili ambao walikuwa Canada toka zamani, Inuits. Alafu kuna sasa wakimbizi, kuna wanajeshi, halafu na watu ambao wana mahitaji maalum katika magereza. Hawa wote wanakuja katika lile kundi ambao wanapewa kila kitu bila malipo yoyote kwa sababu serikali ya Canada inalipa. Na hata hizi bima binafsi huwa hawalipi 100%. Wanakuambia katika dawa hii tutalipa asilimia hii, asilimia nyingine inabakia. Alafu kwa sababu serikali za majimbo zinakusanya mapato, serikali ya taifa ile federal government inatoa asilimia 78, iliyobakia serikali za majimbo zinajazia kwa ajili ya kutoa hiyo huduma ya afya. Nasisitiza hili la kwamba sio huduma zote, kwa sababu nchi ya Canada ni mara 10 saizi ya Tanzania, na ni zaidi ya mara 10 kwa sababu ni kubwa sana, ni kilomita za mraba milioni 9.9.
Kubwa sana.
Wakati sisi hapa ni milioni 960,000. Kwa hiyo magonjwa yanatofautiana na mahali. Kwa mfano territories za kaskazini karibia na North Pole watakuwa na magonjwa ambayo sio sawa na walioko kusini karibu na mpaka wa Marekani. Na asilimia 90 ya population ya Canada inakaa kilomita 240 kutoka mpaka wa Marekani.
Mpaka Marekani.
Bas, huko kwingine ni mapori, maji na nini. Kwa ndio maana iko namna hiyo.
Haya mambo yanayofanyika Canada na sisi tunaweza tukayafanya hapa Tanzania.
Nafikiri baada ya kipindi fulani tunaweza tukayafanya, kwa sababu sasa hivi ukiangalia serikali inashika vitu vingi sana kwa mara moja, na ukiangalia kama ile keki ni kadogo, ina maana kwamba tunapata kidogo kidogo. Labda tunaweza tukapanga kuanza kidogo kidogo, labda tuanze na makundi ambayo hayajiwezi kabisa, haya yalipiwa na serikali, alafu tunaenda hivyo hivyo jinsi uchumi wetu unavyozidi kuwa mkubwa, mpaka labda ifike mahali ambapo labda serikali ilipia asilimia 50, tukae hapo tuone itakapokuwa, alafu tusonge mbele. Shida nyingine ni kwamba hii ni idadi ya watu katika nchi yetu inakuwa haraka sana.
Kwa kasi sana.
Oh, hapa kwetu sisi tuko watu 60, zaidi ya 60 milioni. Canada na 39. Lakini ni mojawapo kati ya nchi ambazo zina utaratibu bora huduma za afya, karibu kama nchi ya 10 katika zile nchi 10 bora imo. Kwa tunachoweza kujifunza sisi ni jinsi walivyojipanga, alafu tukaangalia kipi tunachokiweza mwanzoni, alafu tukaendelea kusonga. Sasa kwa sababu ya upana wa nchi, utakubaliana na mimi kwamba haiwezekani serikali ikapeleka hospitali katika kila mahali. Kwa sasa kuna huduma za mtandao. Huduma ya mtandao imerahisisha kwa mtu kuonana na daktari kwenye mtandao akajieleza, alafu daktari akamuuliza maswali akajibu, daktari akafikiri nini anaumwa, anapewa na prescription, anaenda kutibiwa. Kwa hiyo inapunguza, alafu na anaongea na wataalamu sana.
Anatikiwa dawa.
Alafu kitu cha pili, huduma ya msingi hii inatolewa na watu binafsi, yaani kwenye clinics ni watu binafsi. Ni pale tu unapotaka sasa.
Wanachangia au?
Sasa inategemea, ukiwa na ile bima ya serikali utalipwa, kama ni mfukoni unatoa moja kwa moja. Alafu ukiwa sasa ugonjwa umekuwa mkubwa ndio unapelekwa kwenye mahali pa juu zaidi.
Dr. Mpoki, labda kazi ambayo wanafanya Benjamin Mkapa Foundation inaleta tofauti gani katika
Yes. Yeah. Oh, Benjamin Mkapa imekuwa na mchango mkubwa sana wa kuhakikisha kwamba rasilimali watu zinapatikana mahali ambapo zamani ilikuwa ni vigumu sana kupeleka watu. Yaani kama kuna kitu hayati Mzee Mkapa amekiacha kupitia katika hii taasisi yake, ni hiyo afua ya kuhakikisha inatafuta fedha za kuajiri watu watakao kwenda kusaidia wananchi ambao bila ajira hizo wasingepata kiwango cha huduma za afya kama ambavyo kimepatikana kwa wale watu kuwepo. Kwa hiyo ni mchango mkubwa sana. Lakini vile vile kumbuka kwamba wameshajenga majengo ya watumishi. Kwa hiyo inafanya kwamba mtu anapohamishiwa mahali fulani anakuwa na mahali pa kukaa, anakaa kwa amani. Kwa hiyo kuna wengine ambao walihamia huko braza hawajataka kurudi huko mjini tena. Something like that.
Dokta, nashukuru sana. Najua mkutano unakaribia kuanza na nashukuru sana kwa muda wako.
Na asante sana. Haya.
Asante sana.
Asante sana. Thank you.